Karibu mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndani ya Michezo ambacho kinaletwa na Dimbani Konekti, ambayo ni sehemu ya The Chanzo. Leo katika mazungumzo yetu tunaye bondia wa zamani Emmanuel Mlundwa. Kama nilivyosema, Emmanuel Mlundwa ni bondia wa zamani akishiriki katika uzito wa fly. Ni mmoja wa wanamichezo wa Tanzania walioshiriki michezo ya Olimpiki ya Moscow. Mlundwa pia ni mwanzilishi wa ngumi za kulipwa na sasa hivi yeye ni katibu mkuu wa chama cha waamuzi akiratibu mapambano mbalimbali ya ngumi za kulipwa yanayofanyika hapa Tanzania na nje ya nchi. Kwa kuanza basi, karibu sana Emmanuel Mlundwa katika kipindi chetu.
Mtangazaji, nakushukuru sana na nashukuru wewe Watanzania ambao wanatizama na ITV kwa ujumla kwa kutupa nafasi ya kuweza kuongea mawili matatu juu ya ngumi.
Yeah. Mlundwa, umeona sasa hivi unaizungumziaje sasa hivi hali ya ngumi za kulipwa inavyoendelea Tanzania?
Katikati hapa tulikuwa na matatizo kidogo katika ngumi za kulipwa. Tukirudi nyuma, tangu nilipoanzisha baada ya kutoka Olympic mwaka 80, sikuona sababu ya mimi mwenyewe kucheza ngumi za ridhaa.
Yeah.
Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakuwa kwenye Olympic ya mwaka 76 na mwaka 80 vile vile. Kwa hiyo kwa umri unavyokwenda sikuona kweli kuna haja ya kucheza tena ngumi za kwa hiyo na wakati ule tulikuwa tunadhania kwamba serikali kama nchi haipendi ngumi za kulipwa kwa sababu Cuba na Urusi walikuwa hawaruhusu ngumi za kulipwa kwamba njia ya ubepari.
Kuendelea kucheza ngumi za kulipwa ya za ridhaa.
Sasa na hapa Watanzania tulikuwa tumedhania vile vile kutokana na siasa ya ujamaa kwamba labda ngumi za kulipwa zinakataliwa.
Yeah.
Lakini bahati nzuri baada ya kuona mimi kwamba sina mbele zaidi ya hicho, ni kwamba siwezi kucheza nani hapa, nikaanza kutafuta uwezekano wa mimi kuanza kucheza ngumi za kulipwa.
Yeah.
Of course nilipata ushindani mgumu sana kutokana na amateur boxing wakati wa marehemu Mzee Tarimo, ngumi za ridhaa Mzee Tarimo akiasimu kwamba nikianzisha ngumi za kulipwa zitakuwa tabu sana kwa ngumi za ridhaa.
Ngumi za ridhaa, yeah.
Na ndio maana marehemu, Mungu ampumzishe, marehemu Sisi Mkamba, kwa sababu alikuwa katika nyenzo ya media, yeye aliamua kuziita ngumi za kulipwa ili ionekane ngumi za kibepari, lakini ndio jina tulilozoea. Lakini tukirudi kwa lugha ya Kiingereza, wewe ukisema wewe ame boxer, assumption ni kwamba wewe ni professional boxer unless specified amateur. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuita tu ngumi. Tukisema ngumi na maisha ni ngumi za kulipwa, zile nyingine ni ngumi za ridhaa. Lakini sasa majina yameshazoeleka, kwa hatuna tatizo na hilo kwamba professional boxing ndio ngumi za kulipwa.
Yeah.
Sasa katika kutafiti kwamba inawezekanaje na mimi nicheza ngumi za kulipwa, katika utafiti nilikuja kugundua kwamba kulikuwa na mchezaji wa kulipwa mmoja Mtanzania hapa, tena yuko kwenye wizara nyeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Huyu alikuwa anaitwa Mwenyeza. Yeye alikuwa ni professional golfer.
Mwenyewe.
Sasa hii wizara nyeti ya mambo ya ndani na anacheza professional sport, kama yeye ameweza, mimi nashindwa vipi?
Yeah.
Kwa hiyo nilimfuata Mwanyenza, nikaongea naye, akanipanua sana mawazo, akaniambia hakuna tatizo. Kitu cha kwanza tangaza ngumi za kulipwa. Zikapigwa vita sana, lakini bahati nzuri wakati ule kulikuwa na mzee Victor Mkodo, kama alikuwa nani katibu mtendaji wa nani wa baraza, mkurugenzi wa michezo, alishakuwa katibu wa baraza ya michezo wakati ule, na vile vile alikuwa mkurugenzi wa michezo.
Wizara. Yeah.
Yeye akasema kwamba kisiasa na kiutaratibu hakuna sababu ya kukataza kucheza ngumi za kulipwa. Kwa hiyo yeye ndio alitupa motisha akaidhinisha. Hata tulipoanza kuwa wengi ikahitajiwa control, kwa sababu kwanza nilikuwa peke yangu, lakini baadaye tukaona kwamba wakishakuwa wengi bila control kutakuwa na vurugu.
Yeah.
Kwa hiyo katika vurugu ile akasema kwamba ni vizuri waunde chama. Kwa hiyo vyama viwili vya kwanza, cha kwanza kabisa kilichoundwa ilikuwa kinaitwa Tanzania Professional Boxers Association TPBA, ambayo ilikuwa chini ya Mwanyenza na Babusheni, ndio alikuwa anasimamia pale.
Okay.
Lakini vile vile kulikuwa na bahati mbaya wakati ule, wakati tumeambiwa tuanzishe, nilianza kupata matatizo ya jicho, ikabidi nikafanyia operation Nairobi, ikaposhindikana nikaenda mpaka Marekani. Inaitwa detached retina. Hiyo inawapata watu wazima, wainua mizigo, mabondia, inaitwa detached retina, ndio inafanya nifanye operation. Sasa nilikuwa siko. Sasa katika vurugu zilikuwa zinatokea, Habibu Kinyogoli akaanzisha chama kinaitwa Tanzania Boxing Union.
Yeah. Boxing Union.
Sio beauty, akaanzisha Tanzania Boxing Union.
Yeah.
TBU.
Sasa ile ikawa wa mabondia wakawa naipenda kwa sababu kiongozi wao ni bondia mwenzao. Lakini TPBA ya kila Mwanyenza ikawa inataka kutumia kama promoter, yani kuwatumia tena mabondia kama chanzo cha mapato kuliko kuendeleza wenyewe. Kwa hiyo hapo kukawa na mvutano. Sasa mimi baada ya kufanyia operation porudi, Kinyogoli na wenzake mabondia wakaniita, wakaniambia hapana bwana, sisi hatukuwa na mwelekeo mwenzetu, tunaona darasa lako ni kubwa kuliko sisi, tunaomba utusaidie ili tuone ngumi zetu tusingiliwe, tujikomboe kutoka amateur tulikuwa tunafanyiwa, tuanze kwenye profession. Nikamwambia basi kitu cha msingi cha kwanza tubadilishe jina. Mimi mita TBU, mimi naibadilisha, inaitwa Boxing Union of Tanzania.
Boxing Union of Tanzania. Okay.
Na ndipo ilipozaliwa Boxing Union of Tanzania. Tulikuwa na matatizo katika usajili, tukabishana kwa sababu kulikuwa na kiongozi wetu na alikuwa baraza ya michezo msajili Ndosi. Sasa Ndosi nafikiri alikuwa na urafiki zaidi ya Mwanyenza, urafiki wa nje ya michezo.
Yeah.
Kwa hiyo yeye bila kuchunguza kwamba kitu gani watu wanataka, yeye akaamua kuisajili TPBA. B la BOT akakataa kuisajili.
Yeah.
Lakini vile vile tukumbuke wakati ule kwa sababu ya mambo ya kisiasa na kwamba serikali ilikuwa ina encourage watu kuletea sifa ya nchi, sio watu kufanya biashara katika michezo.
Yeah.
Kwa hiyo baraza la michezo ilipoundwa iliandika kabisa kwamba baraza la michezo litasimamia amateur sports, yani michezo ya ridhaa.
Yeah.
Sasa kwa hiyo tayari huyu msajili Bwana Ndosi kusajili tayari alikuwa amefanya kosa kisheria, kwa sababu alikuwa haruhusiwi kusajili. Sasa katika mkutano akatisha mkutano, tukapiga kura, watu wakasema kwamba hapana, kura zikashinda kwamba ngumi ziendeshwe nchini na BOT, Boxing Union of Tanzania. Kwa hiyo TPBA ikawa imekufa kifo cha mende, wanasema cha kawaida, ikawa imekufa.
Yeah.
Sasa ikaja swala, hiyo BOT itasajiliwa wapi? Kwa sababu kisheria hairuhusiwi kusajiliwa baraza la michezo, itasajiliwa wapi?
Yeah.
Msajili wa vyama Wizara ya Mambo ya Ndani alikuwa Bwana Matewele, na upande wa pili huko mkurugenzi wa michezo ndio akawa msajili, Mzee Victor Mkodo.
Yeah.
Sasa wale wakakaa wakaongea, ikaonekana kuna Society Ordinance namba 337 ya mwaka 1956 nafikiri. Society Ordinance inaruhusu watu 10 wote wale kusajili kikundi. Sasa hapo baadaye nikamwambia bwana nenda tena, niambia Victor Mkodo nenda na kwa Matewele kule, kamwambie nimekutuma, atakueleza utaratibu. Akanieleza utaratibu kwamba nichukue watu 10 wa kwanza. Sasa watu 10 wa kwanza walikuwa kina nani? Watu hawezi kuamini. Marehemu Jack Mbuta alikuwa mmoja wapo,
Jack Mbute mwanamuziki wa zamani.
mwanamuziki, kwa sababu alikuwa na harakati katika michezo. Kwa sababu niliambiwa watu 10 wote wale, katika watu 10 wote, na marehemu Jack Mbuta alikuwemo.
Yeah. No.
Jack Mbuta alikuwemo. Na wengine hawakuwa michezo, kina Fidel Highness, wengine wala hawakuhusika sana.
Yeah. Yeah.
Lakini nilipata watu 10, tukaandikisha nani Boxing of Tanzania.
Yeah.
Sasa sisi hatukuwa na nguvu ya kifedha. Tulihitaji mtu wa kutusaidia kifedha financially. Na mtu ambaye alikuwa na nguvu ya kifedha, ambaye anapenda penda michezo ya ngumi, pamoja hakuwa mchezaji wa ngumi na nini, alikuwa ni Emmanuel Saleh.
Nice, okay.
Kwa hiyo Emmanuel Saleh
Mmiliki wa zamani wa gazeti ya Motomoto, sio?
wa Bandari Stationery na nini. Kwa hiyo tukamwomba Emmanuel Saleh ndio akawa anatusaidia kifedha. Hata mikutano ya kwanza ya WBC alichangia sana kunipeleka mimi, kwa sababu mimi sikuwa na fedha kununua ticket, lakini Emmanuel Saleh alipia ticket, tukaenda naye kule WBC na vivyo kwenda Thailand, kwenda Uingereza, alikuwa analipia ticket kwa sababu alikuwa kifinance, alitusaidia sana. Kwa hiyo katika masuala ya kuisimamisha kifedha hiyo BOT lazima tumshukuru Emmanuel Saleh. Yeah. Hakuwa brain, hakuwa akili nyuma ya mchezaji, lakini kila kazi kama ngumi za kulipwa inahitaji kuwa na fedha mali.
Alikuwa na support.
Kwa hiyo yeye alisaidia sana. Kwa hiyo tukaweza kuisajili BOT ikaendelea vizuri tu, kwa sababu kulikuwa hamna nyingine.
Na ndio kawa mwanzo wa kuzaliwa kwa vyama vingine.
Kwa hiyo BOT ikaendelea vizuri tu, ikaendelea vizuri, lakini maisha ndio yalivyo.
Watu wakaanza kukutana wenyewe kwa wenyewe, mara wanagombea uongozi, mara nini. Na mimi sasa bahati mbaya na mimi katika hiyo mwaka around 91, 98, 91 nikaangukiwa na ukuta Mpanda, ikabidi nilazwe hospitali kama miezi 6 bila kuondoka.
Mwisho ndo
Sasa wakati niko hospitali, ambaye nilimkabidhi, ambaye nilikuwa naamini kabisa anaweza kujituma, hana nguvu ya kifedha, lakini anaweza kujituma akausimamisha mchezo, ni marehemu Bakari Suleiman au Matchmaker.
Yeah.
Yule ndiko nimwamini na ndiye nilimwachia chama cha BUT aendeshe hizo ngumi, na alijitahidi sana, ngumi zilicheza sana, lakini kwa sababu tulikuwa tunataka sifa za uongozi, yeye wakawa hawamtaki, sio kwa sababu zikuendesha ngumi, ila kwa sababu wanaona kwamba wenyewe hawapati nafasi.
Hajawahi kuwa boxer.
Kwa hiyo siku moja niko hospitali, akanipigia simu, bwana, nimeambiwa nipeleke cheti ya BUT. Nikamwambia cheti ya BUT na nini kingine, niambia wamesema wamekupa siku 7 utaona kwenye gazeti. Na kwa hiyo gazeti nikasoma, rais apewa siku 7. Sio rais wa nchi, kumbe rais wa BUT ambaye ni mimi. Wakati mimi niko hospitali, nikamwambia nataka cheti, nikamwambia sikiza, mimi hapa nilichoumia ni miguu, lakini kichwa changu kiko kizima sahihi na nafanya kazi sawa sawa.
Bado kinafanya kazi.
Kwa hiyo wapi hicho cheti? Wakachukua cheti akamkabidhi Emmanuel Sare, sijui kama na speaks, akakabidhi cheti wakati niko hospitali sasa. Si ni muda wote nao wa kulala tu, sina kufanya hiki namna. Kwa hiyo niko hospitali nikasema ngoja lazima niunde kitu kingine hapa. Nikaunda Pugilist Syndicate of Tanzania, PST.
PST.
Pugilist kutokana na neno pugilism, maana ngumi za kulipwa.
Okay.
Kwa hiyo Pugilist Syndicate of Tanzania, PST. Syndicate inaweza kuwa mkusanyiko wa watu wenye lengo moja.
Wenye lengo moja.
Wengine wanaweza kusema syndicate ni masuala ya kiharifu, lakini hapana. Lakini ukitazama hata ngumi kulikuwa na World Boxing Syndicate na hata ile nani ya Italy mpaka leo inaitwa Pugilistic Syndicate of Italy.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hapa sasa mimi hapa kitandani ngoja niunde. Kwa hiyo nilipounda ile nikaunda niko kitandani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nilipotoka ilikuwa sahihi, hata Azim Dewji akatudhamini mimi na Rashid Matuma tukaenda Denmark kuendelea. Sasa hayo mambo yakaendelea.
labda sasa hapo inaonyesha ni kiasi gani sasa ngumi zimetoka wapi za kulipwa mpaka zikafikia wakati huo wewe uko hospitali na BUT umemwachia mtu aongoze. Sasa ilikuwaje sasa mpaka vikaibuka vyama vingi mpaka leo imekuja kuibuka kamisheni ya ngumi za kulipwa?
Sasa kwanza kulikuwa hakuna sheria. Nimezungumzia hakuna sheria ambao baraza la michezo na sanaa michezo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaona kwamba nani ajibue. Kwa hiyo akaja kuibuka marehemu Yasin Abdalla akaunda TPBO. Na Onesmo Ngowi baada ya kutimuana na wenzake kwenye BUT, maana hii Onesmo Ngowi alibadilisha ikawa TPBC.
Tena.
Onesmo Ngowi ndiye alibadilisha kutoka BUT ikawa TPBC. Lakini alipokuja kutimuana naye akaona kwamba hamna haja, kwa hiyo akaunda naye inaitwa Tanzania Pro Boxing Association na ni Pro Boxing Commission. Tanzania Pro Boxing Commission. Na yenyewe ina abbreviation hizo hizo TPBC.
Yeah.
Kwa hiyo zikawa TPBC ziko mbili.
Ziko mbili, yeah.
Kwa hiyo kila mmoja zingekaa vizuri tu. Kila mmoja ingekuwa na ubingwa wake. Kama unacheza ubingwa wa PST, wanapatikana watu wanacheza support kabisa, ingekuwa ajira tayari. TPBO na ingekuwa na ajira ukicheza watu wabingwa. Na TPB, Tanzania Pro Boxing ya Ngowi nayo ingekuwa na ajira. Kungekuwa hamna sababu ya kuvutana. Kila kitu kikaenda vizuri. Tatizo likaja kwetu kwa TPBO, TPBC ya Palasa. TPBC ya Palasa ikataka hizi nyingine zife, ndio ilipoanza tatizo. Baada ya kuona kwamba yeye promote TPBC yake endelee, akaona kwamba aziwe TPBO na PSC abakie mwenyewe.
Abakie mwenyewe.
Hapo ndio ilipota ugomvi, na bahati mbaya akapata support ya alikuwa nani katibu wa baraza la mchezo Kiganja. Akampa support kwamba yeye ndio akontrol nyingine, ambapo kisheria bado katibu mkuu Kiganja hakuwa na mamlaka kwenye michezo ya kulipwa. Kwa hiyo hapo baada ya kuona hapo kuna vurugu unakandamizwa, TPBO, Tanzania Pro Boxing Association ya Ngowi, TPBO ya Onesmo Ngowi na kwangu PSC, tukaenda mahakamani kushtaki kupata haki ya sisi kufanya shughuli zetu.
Yeah.
Kwa hiyo katika kuenda kushtaki kweli kulikuwa na mwenyekiti wa baraza Malinzi. Malinzi akaona kweli kwamba kweli sisi tuna haki vile vile, lakini akasema si vizuri tushtaki serikali.
Wakatema kuambia tufute kesi serikali ile pale, tutaendelea kufanya kazi yetu kwa kawaida.
Mm.
Kwa tukafuta hiyo kesi, tukaendelea kufanya kazi kawaida, lakini bado tukawa tunapata msukumo. Na Mungu Sathmani akaja Waziri Mwakyembe aliyekuwa waziri wa sheria vile vile, yeye akatizama nani akasema hapana, kweli hao watu wameniamsha, kwa sababu kisheria kweli hakuna.
Mm. Mm.
Yeye ndio akaenda bungeni na wenzake wakatoa kwamba lile neno amateur kwenye nani, kwa baraza ya michezo likaondoka.
Mm. Boxing.
Kwa hiyo sasa baraza linasimamia michezo.
Yote.
Sasa likisimamia michezo inamaanisha kuna professional, kuna amateur, kuna nini, yote iko pamoja. Lakini vile vile iko pamoja mnene.
Yaani michezo ya kulipwa na ya ridhaa.
Sasa ndio akasema hapana, zaidi hapa lazima nije na kitu ambacho kitafanya nini? Kita control hii michezo.
Mm.
Kwa akaunda inaitwa Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission. Katika majina yote aliyowapa waliotaka kuunda hilo jina la commission, akasema hapana, hii ni kazi yake ni kuregulate.
Mm. Okay.
Na kama ina regulate lazima ina watu ambao ina regulate.
Mm.
Katika wa regulate ndio zikatokea nne: chama cha mabondia wa kulipwa, chama cha waamuzi wa kulipwa, wa ngumi za kulipwa, chama cha wakuzaji wa ngumi za kulipwa na chama cha nani chama kocha wa ngumi za kulipwa.
Makocha, waamuzi, wa mapromota na mabondia wenyewe.
Na bondia wenyewe na mabondia wenyewe. Kwa hiyo hao ndio vinaitwa chama shirikishi ambao vinakuwa chini ya umbrella ya Professional Boxing Commission.
Commission.
Kila kimoja kilitakiwa kufanya haki yake, kifanye kama kuna tatizo ndio commission itakiwa ingilie.
Sasa umezungumzia hapo wasiwasi wa Narcis Tarimo kuhusu kuuawa kwa ngumi za ridhaa. Huoni kwamba wasiwasi wake ulikuwa sahihi? Manake mpaka imefikia sasa hivi ni kama ridhaa hamna vile.
Wasiwasi wake walikuwa sahihi, lakini yeye alipokuweko baadaye tukuja tukakaa tukaelewana sawa sawa tu.
Mm.
Hata katika watu ambao walikuwa wanaenda kumuona hospitali mara nyingi kwa ni mimi na marehemu na mimi na Ametesha kabla hajafariki kwenda kumuona Tarimo, tunapeana mawazo hata uchaguzi za nani za amacha. Kuna wakati alikuwa anataka kumtoa, mimi nilikuwa ni actually nilikuwa campaign manager, nikauliza amacha, ninyi mnapotaka kumtoa Tarimo mnisaidie, mnamweka nani?
Mm.
Msimtoe mtu ambaye anajua wakati hamjamweka mtu replacement.
Mm.
Tafuteni replacement ajifunze kwa Tarimo. Hamtaki kama katibu mkuu Tarimo, maana alikuwa ndio katibu mkuu.
Mm.
Hamtaki kama Tarimo, mpeni wenyekiti. Mkishampa wenyekiti, huyo mnayemweka awe anajifunza kutoka Tarimo. Na ndio alivyofanya.
Mm.
Wakampa wenyekiti nani Tarimo, wakawa nani. Sasa ule mvutano ule ama tatizo ni kwamba worldwide, dunia nzima, amacha imekuwa inakuwa haina nguvu kwa sababu watu wameenda zaidi kifedha.
Okay.
Kwa sababu hiyo imekuwa sasa ngumu sana mtu, na sisi hapa tulisaidia hapa Chakufa. Tukumbuke miaka ya 70 wakati mimi nacheza, mimi nimeanzia secondary school, na wakati ule hata timu ya taifa wakina Masolele walikuwa wanatoka Moshi Technical School, waliokuwa wanatoka mitaani walikuwa ni wachache sana, wengi tulikuwa wanatoka shuleni. Na marehemu Isaac Mabusha alikuwa anasema, "No, nimezunguka na mabondia wasomi," kwa sababu alikuwa anatoka jeshini.
Yeah.
Kwamba watu wasomi wanapata muda, wanatazama, wanatumia technique kujifunza wanafanyaje. Na rafiki yangu Nasoro Baiko anasema yeye anabebea begi maboksa wasomi. Lakini sasa ile kuondoka ile pale kwanza mitaani imekuwa ngumu sana.
Sasa Maana zile enzi za kwenda kuangalia ngumi za ridhaa gerezani, DDC zimeisha kabisa.
Unakuta boxer siku hizi anasema mimi naita boxer mnyama. Boxer mnyama kweli? Mnyama inamaanisha somebody ambaye hafikirii. Mimi wakati wangu huwezi kuniita boxer mnyama wakati najua boxing ndio mchezo inaitwa noble art of fighting, ambao waungwana wanapigana, akianguka mmoja haumpigi, unangoja asimame. Sasa siku hizi anakubali mtu kuitwa bondia mnyama, yani hana akili. No, huwezi kukubali. Anakaa juani, anapaka mafuta, anadhani uzito unatoka kwenye mafuta. Hapana. Kwa hiyo tunakosa watu kwa ndio kwenyewe. Mimi nawaambia maboksa wote wanajua, ah, yule mzee anafanya. Na pia ndio kwenyewe kwamba ninyi mnatakiwa mjue kwamba nani, hata kama weight inatoka kwenye mwili, sio kwenye kupaka mafuta, sio jasho. You need to train.
Yeah.
Sasa
Labda anataka kuonyesha misuli. Sasa kama sio ngumi za kulipwa zilizoua ridhaa, ni nini hasa kimeua ridhaa?
management ya amateur ndio iliua ridhaa.
Kwa sababu baada ya management ya amateur wale walikuwa wanawekwa pale, sasa walikuwa wanaona kama wenyewe kama ni aina ya professional. Kwamba baadaye kwamba ngumi zilikuwa zinachezwa chochoroni, wanaenda labda kuna kampuni labda nani, wakati kulikuwa kama ni mwanzo anaomba Mwatex, hapa ilikuwa Kiuta ilikuwa na Aluminium Afrika. Baada ya kwamba Aluminium Afrika, jamani hizi bwana leo tunataka msaidie ngumi, wekeni ngumi hapa National Hotel zikae wazi wataje watazame. Sasa hiyo ikawa imeisha, inakuwa sasa wanataka kuiuza kama biashara, wakishafanyisha ile wakusanya ile hela mlangoni, wale wachezaji hata shilingi 5,000 5,000 wapewe wapate nauli ya kurudi nyumbani, hamna. Akija na baba yake au mama yake pale analipishwa. Sasa hapo inakuwa tena wanasema sasa mimi nacheza bure hapa, halafu vile vile akija mjomba wangu analipishwa mlangoni hapa na nini tena kwa nguvu za wakati mwingine anafukuzwa. There's no, hakuna sababu. Kwa hiyo watu wakawa wanakimbia, wanaona kwamba sasa ni hivi bora hajacheza mechi hata moja, anaona bora acheze ngumi za kulipwa apate hata shilingi 2-3. Standard yake ni ndogo, ni aibu kwa standard ya professional boxing, lakini kwa sababu atapata hela atafanyaje? Kwa unakuta watu wengi walikimbia kule amateur kwa sababu kwa hamna management.
Sasa
Lakini kuna wengine walifanikiwa kama nani, Francis Cheka. Francis Cheka amateur mbili tu akaja professional akaenda vizuri tu.
Yeah.
Lakini sio wote.
Lakini sasa kwa mfano ukiangalia development, maendeleo ya michezo yanatokana pia na mafunzo kwa walimu, mafunzo kwa waamuzi, mafunzo kwa viongozi. Sijakaa nikasikia hata siku moja kwamba makocha wa ngumi watakuwa na mafunzo au kutakuwa na mafunzo ya awali ya makocha wa ngumi. Yaani, na hata nikiangalia kwenye ngumi za kulipwa naona ni kama ngumi za mitaani sasa hivi. Yaani huoni zile techniques ambazo wanatumia mabondia wakubwa kupigana, huzioni, unaona wakati mwingine kama makofi tu. Sasa utaendeleaje mchezo bila kuwa na walimu ambao wamepata mafunzo sahihi?
Zamani kulikuwa na Hungary, walikuwa Hungary wanatoa nani nafasi ya kwenda kusoma makocha. Nafikiri Lokensia alikuwa mmoja enda Hungary, na kwa mfano mpira alienda nani Mohamed Bakari Tol, walikuwa wanatoa. Russia imekuwa inatoa nafasi kwa ajili ya kujifunza makocha.
Kina Mzirai wote walienda Omani, Hungary huko.
Cuba, Cuba vile vile kwa wanatoa nafasi ya makocha, ikishindikana kocha wa Cuba aje afundishe makocha hapa, sio mabondia anaweza kuwa amechelewa, lakini afundishe makocha. Makocha wengi si makocha as such, wengi ni wafanyisha mazoezi tu. Ndio kweli ni wasimamizi wa mazoezi tu.
Wasimamizi wa mazoezi. Yeah.
Wengine hata kumwita trainer sawa sawa juu, hata utakuta hajui hata boxer weight class vipi, anaambia huyu boxer amepima kilo 80, mbona umemleta anacheza kilo 76? Atapunguza tu namna hiyo 5 kilograms, 4 kilograms anapunguza saa ngapi hizo? Kwa hiyo hata idea kwamba kocha anatakiwa ajue masuala ya uzito, amtrain box yake vipi, kama kumshauri yale vipi, apige weight gani, hakuna elimu kama hiyo.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa pia tatizo la Mwakinyo na kinani huyo wa Morogoro.
Kwa hiyo definitely, hiyo ni tatizo kubwa sana, tatizo kubwa sana kwa sababu
Swala la tofauti ya uzito. Kwa hiyo kama Mwakinyo anavyokataa, anakataa professional. Kwa yani kwa weledi.
no, Mwakinyo yuko sahihi kabisa kama mwanamichezo, kwa sababu Mwakinyo muda mrefu amekuwa anapigana inaitwa nani, super lightweight, super welterweight, ambao kiwango chake cha juu zaidi ni kilo 60, karibu 68 point kama 9 namna, haifiki 70 kamili, 68.9.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa yeye natural weight pamoja na bukta yote Mwakinyo akipima akizidi sana kilo 71. Hiyo ndio natural weight, amevaa na suruali namna ile kilo 71. Na ndio maana siku hizi anacheza middleweight kwa sababu hataki kupunguza, na limit ya middleweight ni kilo 72 kama point 5 namna hiyo. Kwa hiyo siku hizi anacheza hiyo. Sasa ukimtizama mwenzetu nani Kiduku ili apigane vizuri anatakiwa acheze kilo 79.3, ambayo ni light heavy.
79.
Amekuwa mmoja amekuwa anapunguza uzito sana ili kupata limit ya 76.
Kwa hiyo huyu mmoja ashuke, mwingine apande, ambao ni kazi kweli kweli.
Na yeye mpaka kufikia hiyo 70 anafanya kazi sana. Sasa atapunguza kiasi gani ili na Mwakinyo apande kiasi gani ambaye natural weight hiyo natural weight ni weight ya kawaida kilo 70, atakula nini ili wafikie kilo labda kilo 73 au 74 waweze kupigana.
Na Mwakinyo apande mpaka huko.
Ni ngumu sana.
Alafu inakuwa halina title
Halina title, itabakia ni mapigano tu kwenye mitaa, kwenye nani.
ya nani zaidi.
Hayo no, hayo ni mapigano kwenye mitandao tu.
Lakini practically wakiwa serious kama professional sportsmen au iliwezekana ile pambano. Kama professional sportsmen haliwezekani.
Sasa hii ulivyosema kwamba makocha wanakosa mafunzo ya nje yalikuwa yanatolewa na Hungary, labda Romania, Cuba, Russia. Na maana yake ni kwamba kama ilikuwa ni bure, ina maana ule uhusiano kati ya serikali na serikali ndio ulikuwa unatoa hizo nafasi kwa Watanzania kwenda kujifunza ukocha. Sasa huo uhusiano haupo, maanake bado nadhani tuna uhusiano mzuri na Russia, bado tuna uhusiano mzuri na Cuba
Huo uhusiano bado upo. Na nafasi nafikiri zinatolewa, sema hakuna mtu anazifuatilia.
na nafasi zipo.
Hata Ujerumani nafikiri zinatolewa. Mimi nimeenda kusoma Ujerumani. Nafikiri University ya Ujerumani zinatoa pale, inakuwa kwa mfano Ujerumani nafasi ya michezo ziko, kulikuwa na watu walienda kutrain Leipzig kama nakumbuka. Maki baada ya kutoka Uingereza nienda kusoma Ujerumani. Na kwenye najua kuna Leipzig, kuna Dresden University of Sports wanatoa hizo. Labda itakuja matatizo ya accommodation namna hiyo. Zipo sehemu ya sasa tunakosa mfuatiliaji. Cuba ni nchi ambayo tuna uhusiano mzuri na ina ngumi nzuri sana. Sidhani kama wanaweza kushinda kutudhamini au wakamdhamini kocha wao kuja kufundisha makocha wetu.
Yeah.
Sema katikati hapa nafikiri kuwa na tatizo katika administration ya amateur boxing vile vile. Lakini na umeona karibuni sasa imeanza upya tena. Tumeanza kupata heshima tena kwenye amateur.
Yeah.
Tumeanza kupata amateur. Labda kwa sasa Wililo yuko anaweza kuisaidia tukapata tena watu wakajifunza. Lakini katikati hapa hakuna mtu katika kwenye ABFT alikuwa anafuatilia hizo kozi. Russia ziko bado za makocha. Nakumbuka nikwambia kwamba nani Lieutenant General mstaafu nani Winston Kisamba nikutana naye Russia kwenda na Cosmas Cheka, akatuambia watu wanasoma hapa na hizi na swali ni free of charge.
Yeah.
Sema mtu azifuatilie tu, akizifuatilia anaweza kuongea na, kama itabidi kuongea na foreign affairs, anaongea na foreign affairs, lakini nafasi zipo. Mimi nilikuwa nadhania hiyo swala hata Hungary sijaona kama wamekataa hizo.
Okay.
Hungary, Poland sijaona kama wamekataa. Nafikiri inahitaji ufuatiliaji tu.
Kwa hiyo hili tatizo sasa hivi ndio linaonekana limeua ngumi za ridhaa kiasi kwamba sasa hivi Olympic iliyopita hatujapeleka mtu. Sasa tumepeleka judo, kuogelea, alafu tumepeleka wanariadha wanne wa marathon. Hakuna ngumi.
Miaka 12 iliyopita ngumi hizi hapa. Tunajua inaenda miaka minne minne. Kwa hiyo sasa imekuwa miaka 16.
Tumekosa event tatu sasa.
Nne.
Event nne.
Nne, maana mtu wa mwisho kwenda kula Kidunda alikuwa Selemani Kidunda.
Semani Kidunda. Miaka 10 na ngapi iliyopita?
Sasa inafika 16 sasa. 16. Sasa ndio maana nani kesho kutwa tarehe 10 kutakuwa na mkutano wa Morogoro. Nafikiri watachagua nani administrators wapya katika nani Tanzania Olympian Association
Yaani chama cha wanamichezo ambao wamewahi kushiriki Olympic.
wa Olympic. Katika hoja hiyo tulikuwa mimi binafsi nilikuwa nimeshauri kwamba na sisi wacheza ngumi hivi tungekuwa na representative pale, kwa sababu mara mwisho kwenye hiyo toa tulikuwa na marehemu Samson Laizer.
Yeah.
Nakumbuka Samson Laizer alicheza Olympic 72. Alicheza nani Munich. Lakini katikati hapa kama biashara, mfanya biashara mkubwa, hakuwa na hudumu sana kwenye kuitetea ngumi kwenye nani, kwenye TOC.
Yeah.
Labda sasa tuweka mtu alafu tukiwa tuweka mtu labda tutapata mtu akusaidia kuitetea, kwa sababu ni vizuri na siku mtu wa ngumi au mle ndani yeye kutetea. Waogeleaji wamekuwa na mbele kwa sababu kuna watu wa kuwacheza mle ndani.
Yeah. Na wengi wako nje ya nchi.
Lakini na hawezi kumwamsha mtu aliyelala.
Sasa nimekuwa nazungumza sana kuhusu ngumi za ridhaa kwa sababu najua ndizo ambazo zilikuwa zinazalisha mabondia wengi wa kulipwa.
Na ndio heshima nchi hiyo, ngumi ya ridhaa ndio heshima nchi.
Zinazalisha mabondia wengi wa kulipwa. Sasa bila hizo hao mabondia wa mtaani wataweza kutufikisha mbali katika ngumi za kulipwa? Kwa sababu ngumi za kulipwa za ridhaa ni raundi tatu, na katika raundi tatu ni lazima uwe umescore points.
Ndio
Lakini ngumi za ridhaa mpaka raundi 12.
inahitaji ndio
Sasa usipokuwa na watu ambao wanaweza wakascore point ndani ya raundi tatu, then huwezi
ndio maana nasema hapa si vibaya wakaachia tena sekondari ambazo zinafanya michezo wakawa nani, wakaruhusiwa kucheza ngumi vile vile. Tizama, maana tunasikilizana, tunaambiana kwamba nani labda michezo ilikuwa inaharibu watu wasisome, si kweli. Mimi nilisoma mpaka form 6 tena nilikuwa nafanya Masomo magumu sana, nilisoma pure maths, applied maths na physics form 5 na 6, na bado nilikuwa nacheza ngumi tangu namaliza form 4. Sio mimi tu, tukimtizama hata nani Shibuda huyu Shibuda amecheza ngumi ndio Shibuda amecheza, alikuwa middleweight mzuri sana.
Yeah. Yule mwanasiasa amefikia mpaka timu ya taifa au?
Hakuja timu ya taifa, lakini Pius Ng'wandu, marehemu Pius Ng'wandu vile alikuwa anacheza klabu ya Magomeni mpaka anasomea udaktari na nini, alikuwa bado nani, alikuwa anacheza ngumi namna hii.
Yeah.
Kulikuwa na profesa mwingine tulikuwa naye alikuwa Muhimbili naye
Kwa hiyo wazo lako kubwa ni kwamba angalau waanzie katika level ya sekondari.
katika secondary school ukianzia secondary school itakuwa vizuri zaidi. Kwanza ukiwa kijana mdogo pale, swala la kwamba nitaumia nani haliko kwenye akili.
Kwa sababu ukicheza ridhaa kwanza unavaa headguard.
Hata provide gear, lakini ukiwa mdogo pale kwanza mtaji ya kuumia haiko, lakini vile ni rahisi kujifunza. Utatazama video Mohamed Ali anapiga pakati namna hii, utaenda kweli utapiga pakati ya namna ile. Sisi wakati tunasoma hakuwa na TV wala nini, lakini tulikuwa magazeti, Tabora Boys anakuja magazeti pale. Mohamed Ali kampiga mtu pakati anamuona huko nani. Nani alikuwa Floyd Patterson.
Yeah.
Ndiko napenda anapompiga pakati Floyd Patterson yatoka kwenye magazeti ya Daily News.
Yeah.
Unasema Mohamed Ali kapiga namna hii. Kwa hiyo ukienda mwenyewe jioni kwenye mazoezi unajaribu. Nataka nimpige mtu mpaka piliza nikaende huko. Yaani ile pakati kama inamkosa kidevu. Sasa na mkoa bondia Emmanuel Kimaro vile vile. Nakumbuka namna. Sasa bwana mimi siwezi kupiga mtu. Nikipiga mtu pakati lazima nimpishe huko. Sasa unakuta akienda ring pale unajaribu ile una practice ile namna kwenye train namna. Unakuta ndio maana maboksa wote wa zamani unakuta maboksa wakali lakini kwa mnatibia kujifunza wala nini. Kutokana na magazeti tu.
Yeah.
Marehemu Tata Simba anaitwa Ingama Johnson. Ingama Johnson hajamuona. Ingama Johnson alikuwa bingwa wa dunia wa Sweden.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi ni Ingama Johnson, tunamuita Tata Simba Ingama Johnson. Hatujamuona lakini that's how it was. Na sasa inaweza kuendelea hivyo.
Labda tumalizie kwenye majukumu yako kama katibu wa chama cha waamuzi.
Ndio.
Nini majukumu yako? Wewe uko chini ya moja ya vyama vya michezo ama uko ni chama ambacho kinajitegemea?
Sisi kama chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa kinaitwa nani? Association of Tanzania Professional Boxing Ring Officials. Sisi ndio upande wa ngumi za kulipwa ndio wataalamu wao. Moja ya hiyo kama mimi ni kuhakikisha kwamba wataalamu waliopangwa kusimamia pambano fulani ni wapambano sahihi. Baki bahati nzuri, baki ya ukatibu nimetrain na ninafundisha sio Tanzania tu, nimefundisha waamuzi Pakistani, nimefundisha waamuzi Georgia Republic, nimefundisha waamuzi India na nchi nyingi za South Africa, Afrika na ni Kenya, Uganda, wote walikuwa wote wananitegemea, Egypt, wote nimewafundisha kama consultant wa ngumi za kulipwa, consultant wa World Boxing Federation, consultant wa International Boxing Association, consultant wa WBC, World Boxing Council, consultant wa ABU, ndio refari wa kwanza. Nafikiri sidhani kama kuna refari mwingine amefanya namna kama si refari peke yake na jaji kwenye pambano la ubingwa wa Afrika. Sidhani kama mwingine ameshafanya, lakini mimi nishafanya. Ni kuwa single referee judge kwenye Africa Boxing Union titles. Haijafanyika tena namna hiyo tangu nani. Alafu hizi nyingi WBO nani, karibu consultant wa vyama vyote vile. Kwa hiyo nimekuwa nafundisha hivyo, na bahati nzuri lugha sio uongo, Kifaransa nikijua kidogo, Kiingereza kinajua kidogo. Kwa hiyo nimekuwa kidogo natumika namna. Hata hapa waamuzi hapa na nimekuwa nawafundisha kwa swala hiyo. Na kama kuna mapambano nikipewa hapa, huwa sipendi mimi kuchukua foreign nani official.
Referees.
Huwa nachukua wote hapa hapa nani. Na wanafanya vizuri na wanakuwa recommended vizuri. Mimi nadhani hayo ndio majukumu ya msingi, kufundisha waamuzi. Waamuzi najitahidi kuwafundisha kila anapopata nafasi. Nafsi yetu iko hapo jirani, niwaambie kwamba hata kama saa 8 usiku mwamuzi ana swala la kiufundi anaweza kuja kuniambia. Hayo ndio majukumu yangu ya kawaida.
Asante sana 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 Emmanuel Mlundwa kwa kuwa na sisi leo, kutenga muda wako kuzungumza na sisi. Naamini tumepata vitu vingi sana kutoka kwenye history ya boxing mpaka hali ilipo sasa hivi.
Na mimi nashukuru sana. Na mimi nashukuru sana.
Bado sisi tunaendelea kufanya vipindi vyetu, na tutakapokuhitaji tutakufuata hapa tuje tuzungumze zaidi. Masuala mengi sana yanaendelea kwenye ngumi na michezo kwa ujumla. Tunakushukuru mtazamaji wetu kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha mazungumzo na mmoja wa mabondia wa zamani wa Tanzania Emmanuel Mlundwa, na kuomba uendelee kuangalia vipindi vyetu kupitia Dimbani Konekti.
Nashukuru sana.